Niseme kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kwa maana kwamba alipongeza uongozi wa wilaya pamoja na mkandarasi wetu kwa maana ya TBA, Wakala wa Majengo Tanzania. Kimsingi mimi kama mkurugenzi na pia mtaalamu kwenye field hii, na mimi naungana moja kwa moja na Mheshimiwa Rais kuwashukuru sana TBA. Tumekuwa tukishirikiana kwa karibu kwenye kazi hii tangu mwanzo. Tuliingia mkataba tarehe 26 Januari 2019, na kwa kweli lazima nikiri kwamba kazi iliyofanyika kama ambavyo kila mtu anavyofika anapongeza, ni kwamba mazingira kwanza yalikuwa magumu. Eneo hili lilikuwa katikati ya msitu, lilitakiwa kwanza lisafishwe, lakini vile vile wakati tunatoa kazi hii hatukumpelekea TBA peke yake moja kwa moja, tulishindanisha na Suma JKT. Suma walikuja kidogo na bei ambayo ilikuwa ni kubwa, sababu pamoja na kwamba ni taasisi za serikali, ilitulazimu tushindanishe ili tupate value for money. Kwa hiyo hatimaye tukaamua tukaopti tumchukue TBA. Pale tulikuwa tumepanga baadhi ya watumishi tulikuwa tunalipa milioni 2 kwa mwezi, ilipokuwa idara ya ardhi tulikuwa tunalipa 600,000. Kwa hiyo milioni 2 600,000 kwa mwezi. Ilitusaidia tu kwa sababu kuna baadhi ya watumishi ilibidi tupeleke kwenye ofisi zetu za serikali, kama ninavyosema engineer kwenye ofisi za kata Kigamboni pale, na wa elimu msingi na sekondari walikuwa kwenye moja ya shule yetu pale Mji Mwema. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona. Kwa hiyo ni fedha nyingi tumeiokoa, kwa sababu ukilipa kila mwezi ni hela ambayo hiyo ambayo tunailipa ingeenda kwenye huduma zingine. Ni kweli kama mlivyosikia, sisi kwa kweli ujio wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli tumefurahia, na kwa sababu ametoa fedha nyingi kwa manispaa hii. Mheshimiwa Rais ameshaahidi na alimwelekeza waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo kwamba atafute mahala bilioni 2 katika kipindi hiki kifupi cha miezi 6 tuwe tumejenga nyumba za watumishi ili tuweze kuhama kule kwenye nyumba ambazo tunatumia kwa sasa. Kwetu sisi lile tumelipokea kwa mikono miwili kwa faraja, lakini ningetamani kwa kweli niwape ili muweze kujenga nyumba hizo.
Jengo jipya tumehamia mwezi wa saba. Mwishoni mwa mwezi wa saba tumehamia hapa ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kuna utofauti mkubwa ambao nauona kati ya hapa na kule ambako tulikokuwa awali. Kabla ya hapa tulikuwa tumepanga ofisi maeneo ya Mji Mwema, na ofisi zile zilikuwa ni ofisi ndogo sana, zilikuwa haziwezi kuikidhi mahitaji yetu, na hata hivyo watumishi wengine walikuwa katika maeneo mengine tofauti na hapa. Kuja kwetu hapa kumeleta manufaa makubwa sana kadri ninavyoona mimi, kwa sababu sasa watumishi wanafanya kazi wakiwa na uhuru zaidi. Nikichukulia sisi kama kitengo chetu cha TEHAMA, tulikaa katika chumba kimoja kidogo sana. Hicho hicho chumba kimoja kilikuwa ni server room, lakini wakati huo pia tulikuwa tunatumia kama ofisi. Kwa kweli palikuwa ni padogo, hapatoshi, pamefinya sana. Lakini hapa sasa hivi tuna vyumba vya kutosha, ofisi ya kutosha, mkuu wa kitengo na ofisi yangu inayojitegemea mwenyewe, ina hali nzuri, madirisha ya kutosha, hewa ya kutosha. Kwa kweli kuna utofauti. Na hata hivyo katika kutoa huduma kwa wananchi, naona kwamba tumeboreka zaidi katika kutoa huduma ya wananchi kwa wananchi. Kuna sehemu za kutoa huduma ya mapato au kukusanya mapato. Wananchi wana uwezo sasa wa kuja na kupata taarifa zao za mapato na kutoa malipo yao bila wasiwasi. Lakini hata idara zingine pia ambazo zilikuwa zinaishi nje ya majengo ya manispaa, sasa katika jengo hili la TBA tumepata kuwa pamoja, yani tunaishi kwa pamoja, tunakaa katika sehemu moja. Kwa hiyo hata utendaji wa kazi unakuwa ni mwepesi, kwa sababu hata kama ukitaka kuitisha kikao cha watumishi au kikao cha wakuu wa idara, inakuwa ni rahisi kukutana kwa pamoja na kuamua mambo yanayotuhusu sisi. Napenda nitoe pongezi kwa TBA. Kwa kweli wameonyesha uimara zaidi katika kutekeleza miradi hii. Bila wao kwa kweli naamini, na bila jitihada zao tusingefika hapa tulipo.
Nashukuru na napenda kuwapongeza kabisa kwa namna nyingine, kwa sababu wametufanya tumehamia kwa haraka kuliko hata sehemu zingine ambazo labda pengine walitengwa zamani. Sisi tumekuwa halmashauri ya kwanza ambayo ilitengwa au ilianzishwa kuhamia katika majengo yetu mapya na yanajipendeza. Tuna kila sababu ya kuishukuru TBA kwa kazi nzuri walioifanya. Na waombea tu kwa Mungu kwamba waendelee kufanya vivyo hivyo katika maeneo mengine ambayo wana miradi kama hii.
Ni mkazi wa wilaya ya Kigamboni. Kutokana na nafasi hii tunamshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kuweza kutuona sisi watu wa Kigamboni. Kwa zamani tulikuwa tunapata shida sana kwenda kupata huduma za kiwilaya. Kwa mfano mtu kama mimi hapa nina lodge. Kwa hiyo unakuta zile hela za hotel levy unatakiwa utoke hapa mpaka Temeke. Kwa hiyo kuna riziki sana. Kuna kipindi mtu unaibiwa kwa sababu ya umbali, unapanda mabasi zaidi ya mawili au matatu. Lakini kwa sasa mtu hata pikipiki daradara 400 kwenda na kurudi 800. Kwa hiyo tunashukuru. Pia hapa tu majengo haya ni mazuri, yani yana nafasi. Yani hakuna shida, hakuna foleni yani au kama ile mgongano. Kwa mfano kama kipindi kile ilivyokuwa ya muda pale Mji Mwema palikuwa na shida. Tunahangaika, unatoka unasimama sehemu yenye jua, mvua, lakini hapa tunakaa tu sehemu nzuri, tunalipia, unaondoka zako. Nashukuru sana TBA kwa kuweza kutujengea majengo mazuri na kwa wakati bila yani kuwa na matatizo yoyote, kwamba mmeenda haraka sana. Tukutegemea kama mwaka huu 2020 tuwe tuna wilaya mpya yenye majengo mazuri.